Akikabidhi fedha hizo kwa nyakati tofauti zilizotolewa na wadau wa maendeleo ya utunzaji wa mazingira ya bahari MCC, mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamadi Omar Bakari ameitaka jamii kufuata utaratibu wa ukataji wa miti pamoja na kuzitumia fursa ambazo zinawafikia ili kufikia malengo.
Kuna lalamiko ambalo limetolewa la uharibifu mkubwa wa msitu wa Kandaa, ambapo watu wanakata hovyo pasina utaratibu, wanapiga tano kwa ajili ya mkaa na mambo mengine. Jamani, kwanza niseme ni marufuku, na ilisema hili kwenu, kamati mpo na viongozi wenu wengine wote wako hapa. Ni marufuku kukata msitu wa Kandaa pasina ruhusa maalum uliopewa na mamlaka maalum zinazohusiana na jambo hili. Hizi ni fursa ambazo tunatakiwa tuzitumie, na tukizitumia vyema hizi fursa, mimi nawahakikishieni tutapiga hatua kubwa zaidi ya
Akisoma taarifa ya utekelezaji wa kamati, katibu wa kamati ya uvuvi shehia ya Mtambwe Kaskazini ndugu Alhamisi Isa amesema pia kamati za uhifadhi wamefanikiwa kupata fursa mbalimbali, ila zipo baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo katika uhifadhi wa mazingira, huku mwanakikundi kutoka kamati ya uvuvi Ukunjwi ndugu Kiembe Bakari Hamisi akiushukuru uongozi wa wilaya kwa kuziunga mkono kamati hizo katika kuleta maendeleo vijijini.
Yetu imepata mafanikio makubwa hasa katika miaka ya hivi karibuni wa jumuiya ya Mwambao au MCC Limited. Kwa zile utakazoziweza Mheshimiwa, tunakuomba msaada wako, na zile zitakazokuwa hutaziweza tajua nini tufanye. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mtambwe Kaskazini tuna tatizo kubwa la ukataji wa mikandaa, na mikandaa hii inakatwa kwa ajili ya upigaji wa tano.
Tunakushukuru wewe binafsi kwa kuendelea kushirikiana nasi katika kutuletea maendeleo ndani ya wilaya yetu. Aidha, shukrani pekee ziende kwa viongozi wa MCC Mwambao.
Mapema meneja wa MCC Zanzibar Abubakar Masudi amesema taasisi ya MCC inajishughulisha na harakati mbalimbali katika kuunga mkono jitihada za serikali katika utatuzi wa changamoto, huku afisa kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Pemba Bimayasa Hamadi Ali amesema kupitia wadau wa maendeleo MCC unga mkono Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi.
Kuna fedha ambazo tumetoa kwenye hivyo vijiji ambavyo nimevitaja. Nimesema tumefikia 32, lakini vijiji ambavyo tumevipa fedha mpaka sasa hivi ni vijiji 26. Ina maana vijiji vilivyobakia 6 viko kwenye awamu za mafunzo. Awamu za mafunzo nao tutawapelekea fedha zao.
Nikiripoti kutoka Kisiwa Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.